Na wewe ni sehemu ya muhitimu, tunakutarajia kuwa mwalimu wa wanafunzi wajao. Okay. Ah, kata kwa Mtoro. Wow. Na wewe unaishi zako hapa shuleni. Unawaambia nini sasa wenzio wa kwa Mtoro, vijana wenzako? Unawaambia nini vijana wenzio walioko nyumbani ambao hawakupata fursa ya kuja, au wapo ambao ulikuwa unatamani mlikuwa nao ukawa unawaambia wenzako naenda VETA, lakini wakawa wanakuona tofauti. Sasa baada ya wewe ya kufika VETA na kwenda unaenda ni muhitimu wa miaka miwili, miaka miwili, unawaambia nini walioko majumbani kuhusiana na VETA na elimu wewe ulioipata?
Ndiyo. Nawaambia vijana wenzangu waje wajiunge kupata mafunzo ya VETA. Usipoajiriwa unaweza ukajiajiri mwenyewe na unaweza ukajiendeleza kiuchumi wewe kama wewe.
Hongereni sana na nimefurahi sana kuwaoneni na asanteni sana. Kazi nzuri mno. Mkuu, hongera sana bwana.
Asante Mheshimiwa.
Amina, asante sana. Naam.
Naomba pia kutambua mchango wa fundi mahiri walioko hapa Chemba.
Ndio.
Ninao mafundi mahiri wawili, nilikuja nikakutana na shida sana ya walimu, nikawatafuta, nikawaomba na niko nao hapa wananisaidia, tunapambana na wanawasaidia sana wanafunzi wangu kwenye practical.
Ndio. Okay.
Yupo.
Kwa majina naitwa Sifroza Joseph. Mimi nimetokea Dar es Salaam, lakini nikapata ajira rasmi kupitia wilaya ya Chemba, chuo cha VETA Chemba.
Umetokea Dar es Salaam, VETA Dar es Salaam?
Ya, nimesomea Dar es Salaam kuanzia shule ya msingi mpaka vyuo vya ufundi.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo na ufundi wako umesomea VETA pale Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Okay, na ajira ukapata kupitia hiyo hiyo.
Ndio.
Ehe, una muda gani tangu umekuja?
Nimeajiriwa mwezi wa 9 mwaka 2025.
Umeajiriwa mwezi wa 9. Na ndio kituo chako cha kwanza cha kazi.
Ndio kituo changu cha kwanza cha kazi.
Karibu sana.
Asante.
Ehe, umeionaje Chemba na wanafunzi wetu umewaonaje?
Kwa kweli Chemba ni nzuri, lakini vile vile wanafunzi nao ni wazuri, kwa sababu lengo ambalo limetuleta ni kulijenga taifa la hapa la Chemba, na kama tunavyoagizwa walimu ni kuendelea kuwaimarisha kwenye nidhamu, lakini katika ujuzi wa ufundi. Tusitoke na ufundi ambao tunaambiwa kwamba VETA hawezi kufanya kazi kwa vitendo. Kwa hiyo kama sisi vijana ambao tumealikwa kuja kutumikia taifa, lakini katika nyanja ya vitendo, tunahakikisha binafsi tahakikisha kwamba mwanafunzi mpaka anatoka mwaka wa pili asiwe mzigo tena katika nyumbani, lakini asiwe mzigo katika serikali. Aweze kujiajiri mwenyewe, hata akiajirika na inakuwa njema zaidi.
Kwa majina naitwa Murtala Idi Juma ambaye ni fundi mahiri katika chuo cha VETA Chemba. Kwanza kabisa natoa pongezi na kumshukuru mkuu wetu wa VETA Chemba Sofia Tuka kwa kuweza kuthamini vipaji vya wanachemba. Mimi ni mwanachemba halisi ambaye nimezaliwa kata ya Jangalo na kata ya Churuku, lakini amethamini Chemba na vipaji vya wanachemba akaweza kunileta mimi hapa ili kuja kuweza kuwaibua na mimi vijana wenzangu, kuwapandikiza kile nilichonacho ili kuweza kuimarisha vijana katika ubunifu wa mavazi. Niko hapa tunasaidiana na mwalimu wenzangu ambao wanahusika na theory, nami nakuja kwenye practice kwa ajili ya kuwaboresha zaidi kwa vile ambavyo tunavitoa. Ukiangalia staff yote ilivyopendeza, imependeza kwa mikono yangu mwenyewe.
Haiwezekani, ndio mmenoga hivyo. Ya kwangu ipo sasa au?
Na wanafunzi wote waliopendeza wamependeza kwa mikono yangu mwenyewe, lakini na mimi sasa naenda nimewapa hawa vijana ambao wanaenda kuhitimu, nao wanakuwa kama mimi, ili kesho na kesho kutwa wanatengeneza kesho yao iliyo bora zaidi kama vile ninavyotamani mimi kuwa. Na wao wenyewe wameshaiva sasa. Kuna baadhi ya kazi ndogo ndogo wanasaidia, na wao wengine wameweza kujishonea wenyewe, wapo mtaona ambao wameshona vitu mbalimbali kama walivyokuonyesha. Kwa hiyo VETA Chemba tumempata mkuu ambaye yeye anathamini vipaji vya vijana zaidi na amewekeza kwenye vitendo zaidi, ili anapotoka asiwe amejifunza kwenye makaratasi tu, anaenda kufanyia kazi alichojifunza. Hivyo ni vijana wengi tunatamani watakapotoka hapa wanaenda kuanzisha miradi yao wao wenyewe, na wanakuwa sio tegemezi tena kwa wazazi, bali wao wanaenda kuwa influence wenzao ili kuweza kujifunza na hao mafunzo walioyapata. Kesho na kesho kutwa tunapata vijana walio bora na taifa lililo imara ambalo halitegemei mtu, anajitegemea yeye kama yeye.
Njia nzuri au njia sahihi za kumshauri mteja kwamba kwenye mfumo wa umeme ambao tunakuwa tunaufunga ndio tunajua kwamba kunakuwa kuna hatari. Je, zile hatari tunaweza kuzikinga vipi kwa mteja, lakini pia kwa vifaa kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri ushauri ni jambo la msingi, na kwa upande wetu sisi tumejifunza kwa 100% namna gani ya kutoa ushauri kwa wateja wetu.
Wateja wetu.
Yeah.
Okay. Asante sana.
Yeah.
Hii hapa ni sehemu ambayo tunatumia kufanyia majaribio ya kazi zetu ambapo tayari zinakuwa zimekamilika. Mfano hii hapa bodi yetu tushafanya kazi imekamilika. Kwa hiyo tunaweka waya zetu hapa then tunawasha.
Okay.
Hiyo ndio inavyofanya kazi.
Kwa hapa ndo kwenye majaribio kabla hatujaenda kufunga kule.
Ndio. Ndio.
Hapa ni sehemu ya kutesti zile kazi za wanafunzi. Kisha hapa mchoro, let's say tayari wametengeneza ile wiring diagram, wakimaliza wanapewa hivi vibao pamoja na vifaa.
Wanakuja ku practice huko na vifaa hivyo.
Yes. Tunaanza kuvikupa hapo kwenye ubao, tunaassume kama hii ni mfano wa circuit ambayo anatakiwa aitengeneze nyumbani.
Ndio.
Kwa baada ya kutengeneza hapo, ili tuweze kuona kama inafanya kazi au la, basi tunakuja kwenye circuit zetu ambazo tumedesign, tunachomeka. Kwa hiyo hapa ni kwa ajili ya mwanafunzi na mwalimu. Kwa mwanafunzi anakuwa hapa, mwalimu anakuwa pale kwa ajili ya kutest pamoja na kumuassess.
Okay. Darasa lako na wanafunzi wangapi?
Wanafunzi wangu wapo 50 na wapo 40 na 43.
43. Na wanaohitimu leo
Ni wote 43 ambao kwa mwaka wa pili wanahitimu, yes.
wote 43? Mwaka wa pili, mwaka wa kwanza.
Kuna mwaka wa pili na mwaka wa kwanza, yes.
Okay. Na tunatarajia kwenda tena kwa kusajili, si ndio?
Ndio maanake Januari kuna darasa ambalo linatakiwa lianze tena Januari baada ya hawa kuondoka kitu tu, maanake wale wa mwaka wa kwanza watakuwa mwaka wa pili, tutakiwa tuingize wanafunzi wapya kwa ajili ya darasa jipya la mwaka wa kwanza.
Litakayo kwanza. Pili. Okay.
Pia mheshimiwa, tulikuwa tunaitest mashine yetu namna ambavyo inakunja bomba.
Kama unavyoona mheshimiwa, badala ya kutumia nguvu nyingi sana kukunja bomba letu au kulinyosha, unakuja tu hapa mashine yetu, kuja pale unabonyeza tu hivi, yani taratibu, ukiwa umerelax kabisa na bomba lako linanyoka au linaweza kapinda kulingana na size ambayo unaitaka wewe. Lakini pia hapa tunaweza tukawa tunatumia kwa kazi hizi kama sisi wa umeme, lakini pia wale wa welding wanaweza wakaja hapa kwa ajili ya kutengeneza maumbo mbalimbali ya kutengeneza, kwa mfano hizi furniture za madirisha ya chuma, wanaweza wakaja hapa kufanya kazi zao, kutoka wanaenda kumalizia kwa kiurahisi kabisa.
Nataka niulize kwamba mashine hii inaweza kututengenezea maumbo tofauti tofauti
Yeah.
Yes, maumbo tofauti tofauti. Kwa hiyo fundi anakuja hapa ana adjust hizi haya machuma, anaweza akatoa akaweka hapo kulingana na umbo ambalo anakuwa analitaka yeye.
na au okay, anaotaka kulitengeneza.
Yeah.
Okay.
Anakuja anaweka hapo, anaendelea process ni ile ile, anabonyeza kule basi anatengeneza umbo ambalo.
Sasa hapa nimeona una hii bomba ya duara,
Chuma.
Yes.
lakini tuna zile za pembe nne, kuna zile zingine ni flat bar ambazo mtu atatamani kuikunja, zote zinaweza zikatumika hapa.
Za flat bar, yes. Hiyo zote zinatumika, lakini tunakuja tunabadili hizi chuma hapo. Hii ukiangalia ni round.
Okay. Hiyo ni ya round, anatumia bomba hii.
Yes, yes, inatumia bomba la round.
Kwa hiyo ikija ile ya pembe nne zitaletwa na ni zingine, mnatoa hizo mna okay.
Kwa hiyo zile nyingine, yes, maana yes. Yes, tunatoa hizi tunaweka, lakini process ni ile ile, hata hii pia inachoka. Kwa hiyo inatoka unapatisha ile ya kona nne.
Okay. Ya umbo unaolitaka.
Ya umbo unalotaka inakuja na size pia tofauti tofauti. Kwa hiyo ipo hii ya duara dogo, lakini pia kuna duara kubwa. Kwa hiyo mabomba ya kila size unaweza ukakuja.
Kubwa. Okay.